Unspoken Logic kwa mama analia na kushaga meno. Steve Vosti, another show, another episode.
Yeah.
Another episode.
Hapa hivi leo mazee, hadi mimi nimeamua ni grace set yenu. Siku mingi jo mazee. Hapa hivi jina ni
Siku mingi jo.
Kama ni fan wa Unspoken Logic, huwezi kosa kujua kuona hii sura. Smart guy.
jina moja, Hotmess KE, jina kubwa, we jua.
Sema za serikali buda. Hotmess ndo kusema nini?
Hapana, majina ya serikali.
Azi hot mess.
Hii ni majina ya Wanisa.
Wakutafute LinkedIn.
Eh? Mtafute LinkedIn.
Wakutafute LinkedIn.
Watakupata na hiyo eh?
Hotmess KE tho.
Hapo sawa.
Nimefurahi kuwa on set tena wazee.
Yeah.
Karibu sana my brother. Thank you.
It's been a minute, so mkiona show inaenda chini, mnisamee.
Thank you.
Ama inakuwaje?
Hapo sawa jo, karibu sana eh.
Inakuwa hivyo.
Charles hapa, another show.
Yeah, another day, another dollar. Hapa hivi Kiriro's World, all platforms. Jina ni Kerero.
Kuna mde mwingine alibambikaga na wewe mbaya sana. The last show ulikujanga. Kaambia guy, huyo msee anaitwa Hot Mess. Ni mcute.
Angebuy coffee, nunua coffee.
Ako ati lakini ako how old, anakaa kuwa mtoi mdogo.
Alikuwa atakuwa messed na Hotmess.
Buda. Alafu unajua ulikuwa na mwili hivi, sasa umekuwa hadi umejaja. Alafu ulikuwa unatoa zingine moto moto.
Mwecheche.
Una alo.
Alo. Sahii wewe ndo unanipatilisha battalion sasa baton ikue wamama watalia na kushaga.
Mama analia. Walishalia.
Wako kwako wanalia tayari.
Umse kwanza anawatesa huko K24 juzi nilimuona huko.
Mazee.
Lakini unawazingua.
Anachachisha.
Hapana, pale mimi nakwanga nikiwapea story ya doc, it's Kaching culture, you should check it out.
Okay. Yeah.
Mambo ingine hiyo ni ya kwako. But pia ukiongea vizuri nione nyuma ya tent.
Ah. So what do you do? Like your show inakuwaga all about?
So Kaching culture, Kaching is basically referring to money, ile sound ya counter.
Oh yeah. Okay.
Ching ching.
So hapo hivyo najaribu tu kukupea story za how to invest, how to save, basically how money works. Kasa hii the latest episode ni ya finance bill.
Financial whatever. For real?
Unajua finance bill inaendelea aje? Nataka ujue kama utatokea ama hutatokea.
Ah, nice.
Hiyo ni opinion yako.
Nice.
True.
So like financial literacy uko best mbaya.
Tunajaribu, tunajaribu, tunajaribu tu.
Walai. Good.
Si wote tunasaidiana.
So leo tuko na mtaalamu wa pesa.
Nafaa nimuone kando bana.
Lakini tutaongea vitu zingine, umeone kando buda. Wache kubai hapa.
Manyo pesa.
Umsa hapa 75 inch buda. Namwambia 32 inch iko tu sawa, ilikuwa tu sawa.
Kwa starehe zangu.
32 inch, 32 inch ni ya wife ya jikoni.
Kwa starehe zangu jo.
Juzi nilimwambia story ya 32 inch, ameshika 75 inch sana kuni, lakini poa.
Kwa starehe zangu sawa.
Hapo sawa. Wiki yako imekuwaje ndugu yangu?
Wiki yangu imekuwa fiti buda.
Mm-hmm.
Basically ups and downs zinakubalika ni nini, lakini it's been good, nothing outstanding.
True. Amazing.
But tuko grateful maze, tuko grateful kabisa.
Awesome. Keriro jo, tupe ulienda Costo?
Ah, bado manze. Mi hata kwanza kampuni niko nimenyimwa mpaka leave.
Umenyimwa leave, wataki uende kwa wakali wao Mombasa.
Kampuni ni ya mtu wa maana lakini ni kama ni kibanda.
Walai.
Endeni LinkedIn muone niko kampuni gani.
Buda umse
Be kind, be kind.
Ah, kuna cha mi si millennial.
utavutwa job.
Wadhani naogopa hiyo. Mi si millennial. Hiyo ni hizo ndo systemic problems zenye tuna fight sahii. Tunaona ni kama wananifanyia favor, ni kitu kizuri, lakini at the end of the day watoi wangu, watoi wako, watoi wetu wataumia juu upuzi kama hizi kuendelezwa.
Contract yako ilikuwa inasema aje?
Wangekuwa wajanja wangeiweka. Mbona mnieke?
Contract, which means contract ilikuwaga na hiyo leave lakini hawataki kukupea.
Ati juu ndo CEO nakataa watu wasiende leave. Uko entitled aje kwani?
Like what the lakini ka busy kwa mbaya ama labda kuna shughuli.
Siku mbaya kwani ni yangu. Mi napata mshahara wangu naenda home.
Ala asnabade clock
Ai.
Ni noma mazee,
it.
Lakini mimi nimekuwa na wiki ingine amazing.
ni noma.
Ushaipanda mati ya albino wewe? Mi Kadere alikuwa albino, nimeshangaa.
Sijaiona walai.
Nimeona mengi, nimebakisha tu kuona mayai ama
Mimi nimeona dem mtauta Mrasia lakini sijaona albino.
Mrussia.
Si ule dem mtauta ule.
Kadere wewe mwenye ndo nikuja pa set leo. Ai,
Alikuwa gani
Hiyo
Kadere angekuwa
Mrasia?
ni route gani kwanza hiyo?
albino albino.
Albino. Zeru zeru.
Albino.
Nashangaa hata jua inamchomaje kwa gari hapo hivyo.
For the first time, talking about mazeru zeru, for the first time niliona majamaa sahi wako na taki ya kudunda ma albino. Yaani kwa bucket list yake ni lazima doze na albino. Hadi niko like rada.
Mori wako anakuambia it's been 3 months toka aache albino con.
Hiyo ni achievement ni
Jeff amecheza na Jeff amelana hadi sign language ya kule Bubu. Ndio Joe Boys ni ngori.
Kejefu, kejefu.
Jeff ako walai na si mouth alilearn sign language, Jeff anaijua.
Akaambia hivyo si imebidi ni London nigonge bubura.
Muhimu, muhimu.
Na Jeff mwenyewe anasema aje?
Alala tu kuomba tu yani.
Na hata hivyo siku ingine tuko kwa OC, sijui ni anko yake ama sijui ni nani wake alikuwa msika, lakini alishikwa na stroke. So alikuwa amekaa hivi. So huyo anko alikuwa nikaa ako na ma messages zenye wife hafai kuona. So wife ndo huyo anakaa hivi, ameshika simu hivi. Tuko hapo anaambia huyo anaambia Jeff. Akachukua simu akaangusha chini, yani ndio kumshike before wifi.
Ni awesome.
Lakini hata ashaisema hiyo story kwa podcast, unakumbuka?
Oh my God.
Yeah, kumbuka je.
But hiyo ni awesome sana.
Crazy.
Although kwanza umenishtua bro. Hiyo saying yenye umetoka kusema sasa, amesema kitu akasema job iishe, kwani iko nini? Buda, kwani like high school haikuwa ekaga hiyo uoga? High school haikuwa eka uoga ya kurespect ma CEO.
Si high school. Mi kwanza nilikuwa najuanga 9999 high schools in Kenya. Nikitoka inaenda next kwani.
Economy ya Kenya sahii inaweza kuruhusu afford kubuy woga. Unanunua uoga ukiuziwa, unanunua. Unanunua uoga.
Hawa ni kina nani niko nao kwa set mtu wangu?
Shida
Nilileta kina nani hapa jo?
Unanunua uoga.
Izeni jo.
systemic problems huanza hivyo.
Let me ask you, ulisoma high school wapi buda?
Unakubali? Mi nilisomea Murang'a.
Na wewe?
Eastern region huko hivyo, Meru hivyo.
Meru.
Mi Nyanza huko.
Mi Nyanza, mi niko Ukambani.
Yeah.
Sasa si wote tumeenda high school. Mimi nilimaliza chuo 2010. Ndo nilimaliza form 4. Yeah. Huyo ni mimi ni dinosaur. Wanene wanapenda twist. Nilimaliza form 4 2010. Sawa. Na by then huku nyuma nyuma before hiyo 2010 to 2007 to nini, sisi system ilikuwa ishatufunza like ukiambiwa kitu ni yes sir.
Nyamba ninuse.
Nyamba ni nuse. Ilikuwa ukitaka mode ndo utake mode abonge, umwambie kitu lazima uinue nini?
Ina mkono.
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 High school.
High school like huwezi jibu mwalimu kama hujainua mkono.
So nyi bado mlikuwa mnasimama mode akiingia mnasimama?
Kwanza sio ilikuwa ina
Aya.
Hiyo ilikuwa ni sheria buda.
happen.
Hiyo iliisha na primary.
Teacher akiingia unasimama.
Hiyo ilikuwa primary. High school pia
High school tulikuwa tunadu hivyo.
Ukijibu swali lazima usimame.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa.
Mi primary niliona Queen Elizabeth buda akikuja Kenya. Wewe unajua Elizabeth alikuja Kenya?
Huyo aliimbia Moi buda.
Mi story najua story yenye najua pekee ni ile sijui alilala kwa mti akajipata Aberdare.
Mimi niliimbia Moi. Nani wa?
Queen.
Queen.
Queen Elizabeth.
Hiyo ndo story pekee yake najua.
So hizo unaona akiendaga maabadea, tulikuwa prima, akikuja sasa ndio sasa akam, tulikuwa tunaenda tukipiga makofi. Buda, si ni ukweli ama ni uongo?
Tulikuwa tunaimbia Moi buda, sio sawa.
Tuliimbia Moi ile siku yenye tumepanga line hivi. Hiyo ngoma ilikuwa inaimbanga aje?
Tukiosha barabara.
Kiriro ni kama tutawapea jacket, unajua sasa hii weather vile inaanza
Tukiimba, tulikuwa tunaimbanga
Kaluma nini?
kwenda.
Kaluma.
Mnakumbuka hiyo ngoma ilikuwa ni Baba Moi sasa yuko mlangoni.
Ilikuwa ni
Kitu kaa hiyo.
karibu na alafu maziwa ya Nyayo.
Hey, senior citizens. Senior citizens.
So sisi we were tutasema we were disciplined by the system, not ya kulazimishwa by the
Ya kulazimishwa, si personality
Close
system, yeah?
yako.
down our throats.
Yes. So ilikuwa very hard kupata tumechoma chuo. It was very hard kupata tumestrike.
Ngori ya kuchoma shule ilikuwa Moi alikuwa ameweka rule.
Ngoja, ngoja, ndo ni utaniambia ngori ilikuwa inatokea wapi. It was very hard kupigana na mwalimu. Kwanza ungepigana na mwalimu ilikuwanga like bro, guy, we ume like bro, hadi chief, hadi assistant chief.
Na unajua literally hujapigana na yeye.
Hujapigana na yeye, umemwambia
Unaweza kuwa umemjibu tu ama
Umemzuilia tu.
Umeshika mkono.
umemchallenge.
umemwambia hata umemshika mkono ama umemwambia yeye mwalimu mimi utanipiga.
Umemzuilia asikupige. Yeah.
Hiyo ulikuwa umeua mwalimu hadi anaanza kukithni. Unajua kukithni?
Kuzirai.
Anaanza kuzirai. Ilikuwa ni noma. Ulikuwa saa tunashangaa ni nini having that nataka turudi back kidogo ya. Ni nini imefanya saa hii high school imekuwa hivyo unruly, imekuwa like kuchoma chuo si big deal. Of course pia si tulichoma once in a while, lakini ilikuwa ni shule ikichomwa buda, ilikuwa hadi, yani hadi mnaongeleshwa, mnaambiwa shule ingine huko Maralal ilichomeka rada.
Unajua kulikuwa na ile, sijui kama unaweza kumbuka 2008. Kulikuwa na strike ingine ilikuwa national, ilikuwa ni kwa news. Yenye wasee walichoma gadi chuo. So unacheki expectations zetu kama ma student those times ilikuwa ni hatukuweza uliza maswali, unacheki asking questions and all that.
Of course.
Ilikuwa iko set in stone na whatever mode anasema goes.
Of course.
Unaelewa?
Yeah, hata kama wrong.
Kupita mtihani, yani lazima upite, hiyo ni sheria.
Kweli.
Sio shule peke yake, mtaa pia.
Kirudi mtaa ni hell.
Na walikuwa wanasema hadi number last kwa parade, like wewe ndio ulikuwa number last.
Inasomwa hivi buda, uko namba 49 out of 50.
But
Unatafuta mahali utadishi kwanza.
What's happening? Wewe ulitoka chuo juzi.
honestly mi nadhani yenu, because I've heard the stories, eh? Na yenu ilikuwa discipline on paper.
But the rebelliousness was still there. Unasikianga stories za wasee mlikuwa mnasoma na wao mazee, mabushta, unasikia hawa wasee walikuwa na sneak. Unapata uniform ni sweta lakini imefanywa ikakuwa kakadi gani hivi, kako na hadi button.
Yeah, madesign.
Bas, hadi nyinyi mlikuwa na ukora ukora yenu tu.
Of course tulikuwa nazo.
Yenye iko ya kukosana na walimu. Ilikuwa mnatolewa hasira hata vijana wadogo maform 1 tu.
Yetu tu ilikuwa tu ni si ilikuwa ni kuchapa maform 1 hizo ma monolization, yeah.
Hapo
Lakini saa si mode. Lakini saa nyinyi mna monolize mode.
So unaona saa hii si indiscipline
Amode akikuletea upuzi mfinye.
Mkande.
okay, siwezi sema ni indiscipline exactly.
Finya.
Hii ni wasee they don't take shit. Anajua kupush back.
Okay.
Okay.
So kuchoma chuo ni kupush back.
Sasa cheki, nimelipa fee. Na ujue fee siku hizi si expensive. Mzazi amelipa, labda ameuza ng'ombe afunze ng'ombe, but that's besides the point.
Okay.
So ameshafanya hivyo, si ndio?
Well,
And then huko shule ratio yako ya food haitoshani na wewe. Unajua kijana wa high school ana grow, anahitaji hiyo food, umemnyima food.
Walai.
Na unataka kaedaro asome.
Living conditions ni mbaya. Unapata wasee hawana maloka.
Okay.
Okay, haya. Sasa hivi acha tuangalie tu tena. Umekuwa ukisikia issue ya capitation inaendelea na gava.
Yeah.
Unadhani hizo shule zina run aje?
Ziko low.
So itakuwa mbaya. Na huyu ni mtoi, mazee alipata ya free education ya Kibaki.
Okay.
Yeye amezoea tu soft life.
Soft life.
Alafu unataka kufanya maisha yake ikuwe ngumu. Buda atachoma shule, utapata kiti natoka ground floor hadi third floor. Hiyo ni kiti amerusha na anasema yeye anaenda home.
Unaonaje? Unaona wanapigania rights zao ama ni kukua mafala? Juu unakata mkono inakulisha juu imekupea kidogo, siele. Like hiyo reasoning I make sense.
Mi kenye naweza sema ni unachiki, unapata hawa mamode bado ni wale walitufunza, most of them.
Yeah.
Unaelewa? Unapata ni mode amekuwa akifunza 50 years, 60 years, unaelewa?
Mkoloni tu.
So ile ukoloni alitufunza nayo ndo ameleta kwa this new generation. Unaelewa? So kuna hizi bottled up frustrations zenye hawa watu hiyo wako nayo.
Okay.
Na hawa mamode wana expect they behave the same vile tulifunza wale wengine.
Venye si tulifunzwa.
So wanailet out in such things zenye tunacheki sahi. Hata mwachome ni ndio mtuski juu tukibonga si ni vichwa ngumu, unaelewa? Mnataka mtukande vile mlikanda mamillennial.
Keriro manini sisi vile tulikandwa. Keriro, unafikiria kwa nini machuo zinachomeka hivyo? Ni rada ni gani? High school imekuwa
For starters, mi naweza sema kumekuwa na lenient regulations. Moi wakati wale wase walichoma, walifungia wasee kwanza hata kwa dom, ndo wakachoma.
Wakachoma, yeah.
Moi alisemaje hao wasee wanafaa kumadwa ama hizo ma death penalty or whatever.
Ilikuwa bana, death penalty, yeah.
So hizo lenient regulations over the years, kama sai ule mtoi wa politicians alichoma, sai hata akuangi in the picture, ule wa Moi Girls au Moi whatever.
Alichoma system. Manze.
Huyo msee sahii, mtu kaa huyo angekuwa amechukuliwa actions, angekuwa funzo kwa wengine na tabia kama zake. So hiyo leniency ya mikakati imepungua, naweza sema hivyo. Na pia ile frustration ya sahii tumefunzwa ile kwamba nikipiga msee binadamu kama mimi, kama high school ulikuwa ukipiga msee kama form 1 ni ngori, hata area strike, usipige binadamu mwenzako, you get.
Oh. Unajua, I agree. I agree.
So hiyo nyinyi tension yenyu ilikuwa kuachilia mnatubuli.
Lazima juu, lazima mshapeniwe.
So mwalimu haoni unamkosea. Sasa mimi tusha correlate na wenzangu hapa, tumeishi maisha vizuri form 1, form 2, form 3. Mtu ashakuja ashakwambia au mwalimu amekuwa akitafuta kutoka form 1.
Mwalimu sasa ndio adui.
Hiyo frustration isha bottle up, unatolea mwalimu.
Okay, kuna ingine hadi kuna ingine utaona, unaona walimu wenye wanaingia kwa system sahi.
Yeah.
It's not a calling, hii ni career.
No.
Ako hapa hivi juu ya mshahara.
Azini wazazi waliwaambia hiyo
Ojua mshahara, yeye ana hiyo calling.
Hana hiyo calling.
security.
Si unacheki? Kila mse by the way
Wengi ni wazazi waliowaambia, wengi kwanza wenye
hiyo ndo
Oh.
wako
huko ndiko job iko.
Mati.
Huko ndiko job iko.
studying schools outside hizo side za Rift Valley Western.
Yeah.
Nilikuwa Meru University, students huko wanafanya education not from their free will.
For real.
Yeah.
So unapata huyu mwalimu akiingia pale shule, yeye ni mfithuli, atafanya atakanyaga huyu mtoi shingo. Alafu huyu mtoi home hapigangu, anaambiangwa go stand at the corner, think about your mistakes. Wewe umempiga.
Yeah.
Ama anapokonywa simu, anapewa, anachukuliwa tu simu.
Anachoma system. Which means ngori pia basi.
Buda hata kupiga.
Which means ngori basi ni society, ni like it's something yenye iko tu kwa society yenyewe. It's embedded in the society kwa sababu inakuwaga ni mind boggling juu umse kuchoma shule bro, unajua investment imewekwa kwa shule ndio itengenezwe ndio ikuwe ni chuo. We kuchukua tu kibiriti kwanza kuchoma, like lazima ukuwe kichwa yako iko in another dimension.
Yeah.
We uko tu na sisi, yeah? So ukiangalia Kama mode ana calling, huo mode hata ukichoma ako like, "Fuck it, choma shule, kwani mimi inanihusu aje? Si ni yenu."
Bado mshahara atapata.
Eh, bado mshahara atapata ama wazazi wenu watalipa tu.
Watalipa tu.
So hiyo kukuwa na hiyo leniency venye umesema, that, by the way, that one, kwanza hiyo ni strong point sana. Number two, watoi kutokuwa disciplined home. Mtoi amekuwa unruly nyumbani, mzazi ameshindwa kumlea, so ameenda kurushia walimu. Nyi dealini na yeye. Huu mtoi yeye anajua the only thing naweza fanya ndio nipate hiyo attention ni nichome system, which is crazy. Na another thing yenye pia nimekam kuona imekuwa ni rampant sana, mamode kudozi na watoi wadogo.
Actually nilikuwa ni mention hiyo pia. The teacher student relationship.
Rada unaona venye amefurahi huyu fool.
Zi mi sijafurahi.
Eh, ulicheza na muda wa maoni ni.
Zi, mi nimeshtuka juu
Oh.
Wanapiga tu dhafu.
Unapiga
under 18 ni miaka 35. Under 18 ni miaka 35.
zi lakini they don't like, sahii unapata mastudi wenye wako kwa chuo, unapata conversation yao ni kubrag venye wanadozi na mamode kwa system.
Take note. Ngoja.
Yeah.
Male ama female?
Both sides, especially kwanza female students kung'ang'ania hadi mwalimu.
Huni chali yangu hadi wanapigana.
Like huu ni chali yangu, hadi wanapigana jo system secondary.
Hiyo ni kitu na feel ina happen, though ni sensitive topic, but it's basically reality kenye ina happen.
It's a yeah.
Cause time zetu ilikuwa rampant sana, lakini ilikuwa ina happen.
Eh, kidogo sana.
Cause I remember kulikuwa wewe ni ngori.
Eh, ulikuwa ukigonga mwalimu, yani we ni province mzima itajua.
Lakini na nyinyi mlikuwa mnapigaje students vibaya hata kushinda venyewe
Unajua?
Kupiga students tutaongelelea kwanza
ime
So
kupiga student tutaongelelea kwanza, hiyo ndo utatuuliza why. Lakini saa hii venye unasema, imekuwa
yeah, so unachiki ni kitu ile happen, mi pia nika witness, unaelewa? Uko form 1, form 2, kuna mwenye alikuwa na mada high school, maybe ni girls school fulani, lakini saa kama mko form 3 anakuja ka intern.
sheza mamodeni.
Juu alipass, alipata grades fiti, mdenge analetwa boys school.
Poa,
Awafunze, maybe ali excel in sciences, unaelewa? Anafunza maboys. Na ni mdem pia unacheki anapenda attention ya maboys pia.
Ni kitu.
Yeye pia she's doing it for the first time despite the fact that she's a teacher.
Oh, She's still young.
Alikuwa nazamwa, unaelewa? Alafu kuna ile friction inakuja na create pia shule, which is very unhealthy.
Mbaya.
Na pia kukaa chuo for long sana, umekaa sana, kutu imecheza.
Mbaya. Kwanza ukishapita naye unajua sasa wewe huwezi ambiwa kitu yote na mtu yote.
By the way, tunafaa ku end one gender schools.
Especially
Tunafaa tuiend kabisa.
Walai.
Wacha vijana na wasichana wajue kuishi pamoja kutoka utotoni, wazoee.
Walai.
Ili tumalize hadi stories zingine weird weird huku hivi tunasikiaga. Juu saka hiyo ya mamode, honestly naweza sema ya maboy, boy akizaa mamode atabrag, si ndo?
Yeah.
Lakini we kama mwanaume mzima, mbona una kasichana kadogo hata kajamaliza kumachua unanyemelea mbona mazee?
Unamnyemelea bana.
No.
That's a very good point by the way. Amesema pia hiyo inaweza saidia sana ku end one gender. Hiyo time yetu ungesema kitu kama hiyo ungepigwa mawe, ungekuwa stoned.
School, ati boy school, girl juu.
To death.
Ungevurugwa juu rada yako.
Ungekuwa Stevie was taught to death bro.
Juu hiyo ni, that's a very stupid statement enzi yetu. Juu ilikuwanga boys school ni boys school na inafaa kukuwa protected kwa sababu hapo ndio ina sharpen men. Wewe ukikuja chuo as a form 1, the first thing tunadu ni kukutoa uprimary, unapigwa monolization.
Yeah.
Sawa? Unakandwa juu pia mimi nilipigwa. Unaona? Na si kukupiga kidogo, ilikuwa gani? Sabuni kwa towel, inafungwa fiti, inaingizwa kwa maji, inachapwa chini na kwa rungu.
Mpaka imelt.
Sa ukipigwa nao mgongo mara moja, kama hauna spinal cord bado iko, wewe ni mwanaume. Inatandikwa ile fiti.
Sana wale wa kuweka betri ndani ya socks
Ah, huyo sasa huyo ni madara.
sana kuokota ama chuma
You are belonging to
Hiyo ukifanya hivyo, hiyo ilikuwa gani ule msemko na beef. Head boy alikuwa mtiaji. So head boy ndo alikuwa apigwa na chuma, mabetri. Unaona, ama unaingia choo, unamgoja akikuja sasa anakuja kudenki.
Huyo na
Unajua choo za maboys zilikuwa na stima mingi zao, zilikuwa ni giza. Unatoa sweta juu ukiingia na sweta harufu yenye iko pale ni perfume
unaenda unaibeba kwa daro.
daro haitakalika,
forever. Ni perfume forever. So ulikuwa unatoka nguo unaweka hapo nje ndo uingie ndo hilo. Ukiingia unangoja, unasikia head boy ndo ile anakaa, unasema leo tuna deal na yeye. Unaingia ndani ya choo, unakaa kwa kona hivi, unasimama kwa kona. Yeah, unajua pale unatapatapa tu kwa kichwa ushaeka.
ushazoea
Ushajua ni shimo iko.
Ushazoea, unajua kuna vigete.
experience.
Alafu unajua hizo choo za huko kitambo zilikuwa zile za bo. Si ya kuflash.
Ni shimo jo.
Hizo za kuflash ni za juzi hizi.
These are 6 floors hivi.
Shule gani hizo?
Ile ina bo. Ukisha denki sasa unaenda kumaliza ndo unasikia de.
Headband.
De.
Ndio unajua ni usiposikia de, unajua siku denki. Kwani imeenda wapi? Kumbe
Oh my God.
Kuna mzee alikuwa anachota.
mzee alichota. Unajua kwanza nilikuwa mimi nisome Ukambani, kulikuwa na wachawi wengi. So ukidenki uko session yako unalia, shonda yangu iko wapi? Nisharogwa. Unaona? So ilikuwa so huo head boy akikam hivyo, kuna kabucket ka maji umeishikilia tu, akiingia hivi sasa ameenda kuinama anatoa nguo, unamwagia maji.
Ni mbaya.
Sawa? Akienda kustuka stuka hivi, kiboko kiboko kiboko, by the time amejidenkia juu yako amemaliza. Unaona? Na koet nini, by the time akama mulika hivi torch, hiyo torch kwanza ndo anapigwa, inapigwa inapasuka. Like ilikuwa ni war. Ulikuwa no wonder boy school kulikuwa gana ili mold wanaume wenye kuna vitu huwezi bonga ovyo ovyo.
Real.
Ilikuwa imewafunza, ilikuwa imekusharpen mwanaume hivi ndo unafaa ubehave, usikuwe mtiaji, usikuwe sisi. Unaona machali siku hizi, oh my God, ni usisnitch.
Usisnitch.
Kwanza hiyo snitching hiyo ulikuwa unamalizwa.
Mbaya.
Ati chali upate chali ana behave ka dem enzi zetu 2010, 2008, 2007, ati sasa ati guy
Makosa.
kifuli usiku hiyo kichwa itachapwa hadi iti.
Ako using it.
So no wonder enzi zetu magay wameanza kujitokea juzi juzi, wale wenye walikuwa gata ni wazae. Juu hiyo kitu ilikuwa gani imefungwa. Mimi nitakwambia story. Chuo yetu tulikuwa na bati boy mmoja. Sawa? Na huyu bati boy alikuwa day scholar, juu angelala, juu angemadwa. Sawa? So siku moja tu kitu ika happen, akasema ati anafanya nini? Wanaenda drama. Sasa huyu jamaa sasa imekuwa ameenda kuoga. Na ameenda kuoga, akienda kuoga alivaa biker short. Sawa? Biker short unajua ndio ilikuwa hizo enzi sasa.
Salale.
Siku hizi unajua siku hizi ilienda biker short, kamisi, biker short, thong, sasa ni bure bure.
Burisho.
Sasa ni Rambo, unaona?
Kanambo.
Rambo na Ndiambo.
Sasa ikuza tu iko hapo tu. Sasa huyu jamaa, acha tusidigress sana. Huyu jamaa akaenda kuoga, wase wakaamka. Wase kaa wote buda. Kumbe kila mtu alikuwa anangoja. Wase wako like, ameenda kuoga, ameenda kuoga, twende tumuone. Wase wakachukua wakaenda.
Sana.
So unajua anaoga kwa giza. Wase wakawasha light ya bafu. Juu bafu ilikuwa ndani ya dom. Ilikuwa kumwisho kwa kona.
Don't drop the soap.
Waliwasha hivi jamaa kama akapiga duru na akajifunika hivi. Hayo na ako na njwanga na anajificha. Huyu jamaa ni bati boy. Jamaa akapiga nduru, alichukua hiyo baika yake na nguo zake na akaenda home hiyo usiku. Alienda kulala I think na watchman. Juu wase walikuwa wanamwambia tunakumada. Kwani wewe ni bati boy? Unaona? So
Shida yao hata ikuwa kumpata.
Hapo unachomea wochi buda.
Ilikuwa tu character. Wako na ngori na character.
Character, hiyo character ilikuwa inasinya.
We.
Juu achezi game yote, achezi ball, achezi bake.
Hapo
Yeye ukaa tu kwa uwanja akikula nyasi, akichia wase, unaona?
lakini hapo mbona unasema alienda kudoze na wochi buda, unafaa kuwa specific hapo.
Azi yako enda kuzama wochi. Alienda yani place ya wochi alale juu wase wangemada.
Oh, sema hiyo.
Alafu unajua alikuwanga like ati yeye akikula ako na kamafuta special yake, ananuka marashi fiti, hufai kunuka marashi high school kwa boys.
Ah, wewe na funky. Amkuwa mnatesa.
Boys school, hiyo tu ndio ilikuwa unafaa utese.
Oh, ngenishtua.
Siku normal jo unapiga marashi kwa nini?
Hiyo shule yenyu ingekuwa na pool.
Unataka nani?
Ingekuwa na pool buddies.
Iko, tulikuwa tu hapo.
Ingekuwa mna pool watu wa shago.
Buddies wa kitambo walikuwa wanapuliwa na marashi. Walikuwa wanapuliwa na
Scout uniform.
stoicism ya Rouge. Ya Bake, huu ni mnoma Bake. Huu ndo ana hold the best.
Ametoka Nairobi.
Unatoka Nairobi unaongea Sheng.
Man of the match.
Si marashi.
Uko na shati ya scouts.
Marashi hata nani alikuwa na marashi?
Mamode tu.
Kwanza ulikuwa ukipaka marashi, we ni waburu.
Where is your lie?
Wewe ni mtiaji.
We kwanza we, kwa nini unapaka marashi?
Marashi yenyewe on a normal day, so umepigia nani? Walimu ama sisi?
Ama
Inafaa ipakwe na walimu peke yake.
na walimu
Walimu.
Unasikizia tu staff room peke yake.
peke yake. Unaisikia staff room juu uta confuse wasee wakifanya illegal. Wasee wakivuta fegi na unanuka marashi, tutajua ni mode tutakukanda. So usifanye hivyo. Unaona? Aya, ukiwa jo unanuka marashi na umelala kwa dom, tutadhani ni mode amesneak, tutakupiga. So usipake hizo vitu, unaona? Na lazima uonekane na dem. It was a must. Kwani uongeagi na madem?
Funky, yeah.
Yeah.
We ni mtiaji.
Wewe ukatia nani?
We ni kwanza usinikaribie. Unaona?
Hiyo ilikuwa part of the reason nilikuwa nasema hizi single schools zinafaa ziishe. Msee ajuage side yake ni gani mapema mapema.
Oh.
Isikue msee anapiga hii shughuli. Unajua labda nyinyi mlikuwa mnaenda kuangalia, labda kuna wase wengine wenyewe walikuwa by curious hiyo design.
Yeah.
Walikuwa wamekuja kumzama, si kumpiga.
Unaweza pata hivyo msee amekula kutu, amekula kutu miezi 2.
Sijafikiria hivyo.
So ya chenye itakuwa
Oh. Ameona hiyo haga na anajua ni crocodile. Anaona ni dinosaur.
si unacheki ni issue. And I think mi nilipata both sides, side yenu na saa side hii mpya mpya.
Okay.
Juu hadi si tukiingia mono, ushairuka kutoka kitanda moja, okay, anakuja na kuuliza head boy, si head boy, we makaptain tu, mapiri, Kuja kuuliza kona remote ya TV juu ya endo entertainment.
Makapten.
Mono, unaona movie za Jackie Chan? Unajibu na kierere. Hii ni kitanda.
Unadhani ni best yako anikuuliza swali.
Hii ni kitanda. Hii ni kitanda. Hapana, hizi ni gorofa. Ruka kama Jackie Chan. Unaona hii remote? Nikifinya pause nataka usimame hapa kwa hewa.
Oh, lazima okay.
Na usifike side any. Na ukishafika by the way itakuwa vita.
Lazima ukandwe. Juu kwa nini ufollow instructions?
Itakuwa vita. So
Haujui follow instructions?
Lakini sasa sisi, mi nikiingia high school nikiwa form 1, wenye walikuwa form 4 ndo walikuwa wamebeba hiyo hadi ndevu kukua mingi kwa uso.
Okay. Bana, ndio nashangaa siku hizi ma form 4 hata wana ndevu.
Form 4 anakaa form 1.
Nilienda juzi bana form 4 hadi stoicism imepotea.
Yeah.
Sasa hiyo mentality sijui ni nini watu wanakulishwa, lakini hiyo mentality mi nikiingia kitambo, nyinyi ukiingia mtu alikuwa na kandwa, mnamwacha, mnadhani amekosea. Sisi ungepiga msee hata kama ni kumbully, bully juu amekuongelesha ufala, bully juu amekataa kukufanyia kitu, lakini ati jueni form 1 ati jueni form 1 unakuja kuni, ati jumini form 1 unakuja kunivaa, tunakujia ma form 1
Oh. Improved society.
Mi honestly nilihardeniwa.
wote. Tulikuwa na hiyo
Hiyo unasema kuhardeniwa na boy school, nilihardeniwa proper. Because huko hivyo kulikuwa na hierarchy system. Form 1 hawezi ambia form 2, 3, 4 anything.
Of course.
Form 2 anaweza ambia form 1 lakini hawezi ambia the rest. Inawaki hivyo hadi juu.
Hivyo. Na form 3 na form 4 hawako top tier.
Form 4 anaweza piga wote.
So form 4 anaweza piga wote, form 3 anaweza ng'ang'ana na push back kidogo.
ngori tu ya form 4 ilikuwa unge hata form 4 kukosea je, huwezi mguza.
Of course huwezi.
Usimguze.
Juu hiyo
Hata ikuwa amekutukana na mamako, ikuwe
yes.
Hiyo ilikuwa ni tabu.
unaweza mpiga we
Kutukana na mamako hiyo ni very small thing.
Kawaida.
juu
Mamako kaa ni fala ni fala. Wewe tulia. Radako.
juu
Wacha ujinga.
Wewe unakaa ulikuwa bully bro.
Mbaya, mimi nilikuwa, mimi sijui. Lakini pole kukucut short my brother. Ni venye tu umenishangaza kutukanwa mamako.
niambie.
Like bro, the worst ulikuwa unafanyiwa ni sijui yani ulikuwa ufanye nini ndio sasa ikuwe sasa form 4 hapo umekam sana.
But haikuwa verbal, ilikuwa ni physical, the worst, yeah.
Ni physical,
So
Na sasa sisi
ilikuwa ni
alafu
form 4 alikuwa akifinywa proper. Anaachwa afinywe tu.
Apigwe. Pia form 4 akiwa mtiaji ni mtiaji pia apigwe.
Unajua kuna ile vita fulani unapigwa hadi unaweka, atakaa ulikuwa umemkosea ama nani alikuwa amekosea, kuna ile tu unapigwa unaonyeshwa tu, hiyo muonyesho heshima, wewe tulia.
Tulia. Na pia ukipigwa na form 1 na ikuwe ni war na ikuwe sasa mnakandana mangumi, so hiyo wasiwa uacha.
Weza name.
Hiyo nyanya mwenye atapigwa form 4 akivunjwa, usiwahi ongea mbele ya wanaume. Sawa? So form 4 ungewahi sikia form 4 anakunja ngumi kupigana na form 1, ni unaenda kuchukua kiboko. Ndio nikikukanda ukirusha ngumi inakuwa yani unapigwa kiboko unarusha ngumi, lakini the moment utakunja ngumi na form 4 akunje ngumi, sasa hiyo ni wanaume wanapigana. Sasa hiyo heshima idumu na mnapigana place yenye si kila mtu anaona nyuma ya choo.
heshima sasa.
Kwa
Sawa?
Yeah.
labs huko.
Mwenye atavurugwa avurugwe. Form 4, form 1 akifinywa. Sasa form 1 wengine wote wanaitwa, mnaonyeshwa, mnaambiwa sasa mmeona kitu kama hiyo haifanyika tena, sawa? Amka, enda kwa dispensary utapewa tu Panadol. But wacha tusiongelele hiyo story yote, itawa traumatize, sawa?
Kweli kweli, lakini mi na feel venye
Na ita traumatize ma form 1.
Na watu Steve alibully, please comment hapo hivyo chini. Tuambie alifanya nini.
Wako.
fungua roho.
Kwanza mmoja sasa ni pastor mbaya, ako hapo Emba tulikutana akihubiri. Akasema mwana Steve ulinigonga. Ako kijana alikuwa mtiaji.
Yeah. Lakini unachiki, don't you think kuna vile boarding school ili play a huge part into maybe kukua mastude kuwa rebellious sana?
Hadi sasa inaweza mkanda.
Because unapata msee maybe amelelewa ina setup ya discipline, unaelewa? Akienda shule these 4 years, ukiangalia umse a spend most of his time na wazazi wake ama na family.
Yeah. Okay.
Itakuwa ni maybe hiyo iko na term ngapi? Tatu, si ndio? Alafu mnapumzika like 3 months, those are 90 days.
Yeah.
The rest of the days you're not even closer to your nini.
To your parents.
So unapata wasee wa background tofauti, wasee wamelelewa tofauti nini. Unaweza toka form 1 umeenda shule boarding, discipline fiti sana, lakini umekuja ina change hadi personality yako.
True.
I agree.
Because of exposure maybe the school unaenda.
In a good way or a bad way as well pia, depending na hiyo chuo venye amesema, ya.
Yeah.
Na ndio sahii ndo tulikuwa tunauliza, having that sahii systems imechange, education imechange, where somebody like him he's advocating for boys school, girls school, and watu wa integrate, mtu ajue kawe ni batty boy ni batty boy mapema, kawe ni lesbian we ni lesbian mapema, kama unajua like integration tu ya society, where unajua the moment unatoka form 4 bado una feelingi kukaa na dem ni kama like wewe you are supposed to be kwa kona ya madem, machali tunafaa tukuwe ni machali. No wonder unapatanga hata saa hizo kwa mabash utapata machali wamekaa kivyao, mademu wamekaa kivyao, hadi sasa mwanze for hiyo integration inatake a while ndo sasa uanze kubonga. But ukipata hawa millennials, nini, ma Gen Z, bash inaanzanga kama wote wameintegrate, like they know how to integrate very well.
No, honestly, hata ukiingia kampo first year kidogo unahema, not unless we ni mjanja proper, utahema hema kujua vile utadanganya msichana.
And it's good. Kuteka. Oh, unaona sasa.
Jume wakawia sana.
Sikumdanganya, kumkatia.
Ai, mi sikuwa na hard
Mafresha.
Wasichana huwekwa na uongo.
time. Mi nilikuwa nikiingia campus nilikuwa najua wasichana wanakuja kunipata huku.
Walai.
Ah, Mode wa CRE alikuwa ashatuambia, buda, wasichana huo ni wengi campus, mtu wangu.
Ulikuwa pia wewe na hiyo uoga. Utawapata wengi. So ulikuwa
Unacheki.
Ai, watakukatia.
umefurahi mbaya.
Kwanza mi hapo kwa kukatiwa. Ah, nilikuwa on.
Ndio furaha. So unaona venye hiyo ni misguided information yenye mliambiwa.
Unafika kwa ground.
Eh.
Kwa sababu kidogo hadi niongee Kijaka.
Hiyo ya boarding schools hivyo unasema, Charles, three quarter of the year umekaa na wasee si familia yako, si wazazi wako. Mzazi wako kuna vile anataka utokee, but three quarter of the year they can't do anything about it.
Yeah. About it.
Sindo? Hiyo quarter hata akifanya sana itakuwa ngumu juu pia anajaribu ku make up for that time hamjakuwa na yeye, sindo?
I agree.
Haya, boarding school mi nikiingia,
So itolewe.
siwezi sema hivyo exactly cause saa pia family backgrounds ni different. Utapata kuna msee ana molest yangu home na
Is a man.
Shule ndo safe space kwake.
close family.
Oh yeah, true.
Shule ni safe space. Ndo maana pia ya uniform mi nasema wacha zibakibaki tu roho safi.
Oh, gava by the ilikuwa itwa uni.
Wanadai kutoa uniform.
But yes.
What do you think about it? Do you think ni poa?
Isitolewe.
Zi.
Hata kama wasi wanaifanya biz, heri wa control how the business is running, wasi over price uniforms and all, kuliko kutoa mtoi anataka kushindania Balenciaga na kwao mazee haezi afford hiyo Balenciaga.
Oh, kumekaa udu. True.
Sindo ama yeah.
Ama unaogopa jo upatane na mdemu wa high school na amevaa fiti uteke?
You can't pull.
No.
Unajua tulikuwa
Pia hiyo ni riski.
Hiyo ni changamoto.
tunawakunywa na Jordan, baggy jeans na
Na majays.
Man.
ki short sleeve. Kwa hiyo ni form 1 unavaa short sleeve. So anajua tayari automatically huu ni form 1 anakuja kunikatia.
Oh, form 1.
Sasa hii
Issue ni ati
Ah.
tukiletewa uniform wanaharibu hata game inakuwa rigged zaidi.
Au ikitolewa.
Luku yangu ya Sunday best ndo nataka kuniambia watanijua funky zote na nguo moja.
issue sahi actually ni ati sisi economy yetu haijafika hapo.
Manze.
Tunataka kujifananisha na European countries, American countries vile wanavanga home clothes.
Okay.
Si tukijaribu the same thing, angalia hadi kampo. Kampo dem havai wig, anaanza kushaniwa na mademu wengine. Dem atengenezi nails, anashaniwa na mademu wengine.
Yeah. I agree.
Ndo anaanza shughuli ya wababa, atafute hiyo pesa akae kama wao.
Oh, yako akae fiti.
Exactly.
Yeah.
Itakuwa na pressure
Telegram.
Unaona hiyo?
unnecessary. Juu utapata walai kuna msee hutoka shule na uniform, anaifua usiku, anaikausha na towel ili kesho aruke na the same one.
Yeah. Avae bana.
So, hey.
But
Hiyo umesema poa.
mi naweza advocate for maybe boarding school, siwezi vouch for it sana. Cause kuna hii aspect na hii fact yenye sijui kama tuna overlook.
Okay, why?
Security ya watu hii imekuwa ni risky sana. Unaelewa?
Okay.
For students. Last year hapa hivi imetrend sana ile design mtu amefukuzwa shule. Fees enda mtaa. Unapata ni msee anasoma Kisii na kwa maybe ni Ukambani. Hiyo means ya transport pekee kuenda, very many cases ukiangalia online. Mtu ya kufika mtaa alidedi maybe 3 days, 4 days unapata mwili sijui. Ukiangalia shule sijui mtu alichujwa.
We
Unacheki. So maybe mi naweza prefer maybe day school.
unaweza prefer two days calling.
Day school is ni iko tu sawa.
Iko tu sawa. Bro, do you think na nini na hiyo story ya uniform?
Uniform sidhani kama ina play impact big sana kushape hata life ya mtoi ama character atakuwa. Ikue isikue, sidhani kama iko na impact big sana.
But amesema kitu yenyewe maybe tukuwa tumeiangalia, though hiyo inaweza impact kwa sababu kaa huyo msee hawezi fikia hiyo bei, Probability yake ya sasa kugo extra mile kupata hiyo do is very high, na hiyo extra mile inaweza kuwa very risky, yeah? Na mtu yako form 4, yeah? Na hata ukiangalia, having that unaishi, not that unaishi, but unakuaga sana sana hizo ma places za Lavington, Kile, out ya Cambridge, ukiangalianga the dress code na venye wanakuanga, like nikaa kuna kuwa na ka competition fulani ya venye wanavaa. Unapata kuna venye lazima ubehave in a certain way.
Kuna mbogi ya Shin wana chill pamoja, watu wa LCY Kiki wana chill pamoja.
Like Waikiki, lazima pia uko una vape.
Eva. Yeah.
Kama vape we ni mtiaji.
Wewe ni mblana.
At the same time, ni vizuri mse ku accept economic situation, alearn kuishi nayo mapema, but sa pia hatutaki mwingie kwa akili ati ye ni broke.
Uliona ule ana vape kwa mazishi.
Si hivyo ndivyo wanaitwa siku hizi?
Stay guided.
Stay guided.
Stay guided.
What do you think, bro? Do you think about the uniform story ya boarding?
Story ya uniform, naweza sema waanze tu na a section, waseme pengine kama Nairobi, Mombasa juu ya joto, vitu kaa hizo.
Usha segregate hiyo situation.
Like waanze, like si ati ni mbaya, but waanze na ile aspect ya seeing how it will turn out.
Ya mdogo. Okay.
CBC yenyewe tuli shift to CBC na mashule za sijui haya secondary hazikuwa, zilikuwa zinajengwa hiyo December, zilikuwa zinajengwa hiyo December.
Quick. True. Haikuwa imejipanga.
So for starters they can just say public schools zenye capitation kama kwa Ndindi Nyoro, watu wa kulipa 500 tumeondolea burden ya school fees.
Okay.
Hiyo pesa kidogo, nunueni home clothes, mkuwe mnakuja shule, tuone how it will turn out.
It will work.
If itatuhitaji tupunguze nani school fees ndo watu waweze kununua nguo za nyumbani za kuja nazo, vitu kama hizo.
Okay.
Wasifanye ati the whole country should now focus into that, juu pia hauwezi expect mtu mwenye ako Turkana akuwe anaenda na home clothes, na hata pengine pia kuafford hiyo school nani school uniform ni ngori pia.
Na hata inoma. I agree.
Yeah.
Okay.
But if we were to be honest, ukiangalia hata private schools zile bigibigi, they prefer uniform over non-uniform.
Which Non-uniform.
Personally, place nilisomea primary ilikuwa very strict, shorts nini, short hair nini. Sahii naenda napata, yes, tutoi tunaruhusiwa tuweke dredi, wasichana wanaweza vaa trousers sasa, but it's still uniform. Nyi wote mfanane one way or another, ili tusijue background yenu inakaaje.
Oh. Inakaaje? Hukuja hapa kusoma.
Umekuja hapa kusoma.
Ukuja, hatutaki kukujudge. I agree. Na sijui kwa nini wasee kwa nini wasee kwa the ministry mwenye ana come up na hiyo idea. Hata mwenye kwani like
Ana watoi.
ni mslow aje kufikiria kitu kaa hiyo, kwa sababu wako detached from reality, juu you want to solve this situation by doing that while it's very easy for you to solve it by kusema uniform itakuwa ni hii bei, mwenye anauza juu ya juu, like they do the analysis, ndio?
Wako detached from reality. Ebay.
Yeah, I agree kabisa. And having that hii situation yote yenye tumeongelelea, they are very important. Tunaweza kuwa tumejoke na nini and all that, but our education in a transition to something else where kuchoma shule si big deal, watu ma students kukunywa tei na kuhire a certain one van na waanze kuzamana. Sijui ka uliona like wako na ma OGs ndani ya nyuma ya van bana. Unajua kitu kama hiyo, hata sijui enzi yetu ka ingewahi hata mi
Aiyo.
Si imeishi.
Nyi ndo mmetuambukiza hiyo.
bro, mbali tulienda ilikuwa ni kushika
Bana.
We bana, funky.
jegi.
Bana.
Ulikuwa ukishika jegi hivi unasikia we umearrest
Funky ulikuwa unaona vitu mnadu.
Superman.
Superman.
Hata shule yetu vitu zilikuwa zinafanywa ndani ya daro, hadi ikabidi daro ziwekwe CCTV.
Mkiwa prima ama secondary?
Seko.
Si unaona hii unaweza unajua ni juzi.
Hiyo foundation nilipata huko, mi ningeendelea walai.
Zi. Unajua hadi si tukiwa
Oh, ilikuwa hivyo tu
Ilikuwa hivyo, haikuwa ati
primary tuliwa observe.
Ah, lakini unajua
Tuliwa observe na mlikuwa mnafanya very diabolical things.
na nyinyi mlikuwa mnafanya house parties zingine crazy hata
Ati sijui nini, kuflash 5 bob.
crazy.
kutushinda.
Kuflash 5 bob. Yaani ili mse aflashiwe 5 bob.
Lakini yenyewe pia ni kweli juu.
Ei bana.
Mlikuwa na ma CCTV kwa daro, buda.
Jo.
Mbaya.
Mko na CCTV kwa daro?
Sisi tunge survive kweli, buda.
Sa kwetu funny thing, nikiingia form 1 hiyo weno, mi nimeingia weno saa to tumenyimwa entertainment.
Sidhani.
Sema shule kustrike kwa jua kunyimwa
Jua lakini
First term.
enta
entertainment ilikuwa ni important.
First term.
Yeah.
first week ya mimi kuingia, si first term kwa wengine, wengine
Kuingia system.
Oh.
washapiga kama wiki 2.
First week.
Oh.
Meingia hivi hiyo weno si hata ile wase wamenyimwa enta juu ati DVD imeibiwa.
Wase wame strike. Oh.
DVD kuibiwa, kumbe ati deputy ndo ameficha kwake.
Ah, lakini unajua when it comes to nini, when it comes to To entertainment, hata enzi zetu tulikuwa tunachoma.
Yeah.
Enta ilikuwa, enta ni sacred.
Mbaya.
Ilikuwa ni no, hiyo.
Enta jo ni
Unapata ati mwalimu amepeleka TV kwake.
Holy yao.
si ni
So akiwatolea ni privilege.
Wacha.
sisi waliweka gospel chuo ati hakuna kusikia secular. Watu walikuwa wanatoa Chibalonza. Nibebe, nibebe, lakini uko tu hapa.
Na ni boys school. Na ni boys school.
These guys na these guys.
Na mlikuwa mnaingilia mabati.
Sikia. Wacha nikushow.
Mko sure mko sawa?
These guys. These guys.
Zi, wacha, zi.
The apple is not far from the tree, eh?
We, ngoja, ngoja, ngoja. Zi.
Hawezi jitetea.
Zi,
Tunafaa tutafute former classmate
Hawezi jitetea.
You never go back from that, eh?
wako buda.
Zi, si ati kutoa kivo, like ulikuwa unapata yani una dance kiuodi, una dance kiuodi kwa
Ushasema.
Mamiondoko.
Ema Miondoko, kwa Chibalonza.
Walikuwa na mastingo zingine.
Juu mmoja amesema hakuna kuweka reggae. Ati nani amesema hii shule sijui ni church?
Ati system ni za CU.
Walikuwa wanaweka hivyo ile ati
Sasa acha niwachekeshe. Mimi CU yetu. Pastor CU.
CO. O CU.
Pastor alikuwa mmoja wa CRE, alikuwa anaitwa Mr. Mukoi. Unajua pastor aliombeanga hizo equipments.
Akombe.
Akasema no secular music will ever be played in this system.
Ai pia of course
Sasa chuo yetu tulikuwa CU iko na PA yake, CA yake, then there is entertainment one. So alikuwa ameweka hiyo mikakati, kama mnataka entertainment endeni muombe deputy mpewe.
Oh, yake ya entertainment.
Day CU church imeisha. Unajua wasa walichezesha doba za vibes. Hiyo kitu ilikata kucheza.
Hello.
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 Wase waliamini mambo ya God kutoka hiyo day mpaka nikasema yenyewe saa watu wanaweza bebewa hii nchi mbaya.
Lakini kuna kuwaga na hysteria chuo pia, tunaweza ongelea hii kidogo juu maidha pia zimesonga songa, but chuo yenu iliyoishaikuwa na mahysteria za mavitu tu supernatural ku happen.
Hizo ni matheatrics.
Night runners usiku.
Oh, Naitrana.
Primary though.
Wewe unajua umesomea Ukambani, unaweza tuambia fiti bana.
Nathan wewe.
Kwetu kulikuwa na hadi Ouija board.
Si,
Huyo msee alikuwa anaitwa Dracula. Na buda Ouija board ikawaka.
alifanya Ouija board. Uongo.
Deputy president wa shule anakuja anaulizwa, hebu ambie ule msee jina ya mamako. Sasa uliza hii board. Board ilijibu. Hatujaiona huyu msee mbigi hivyo akakimbia hivyo.
Ili okay, siwezi sema ni jaba juu yangu pia ni jaba zaidi.
Oh boys Dracula, ungemuibia trouser. Ushaijikuna huko.
Ala.
Ushaijikuna huko. But ni story tunapewa.
Basi okay, sawa, tupe yako experience yako tukimalizia.
Hata mi ya night runners mi sikuelewanga though ilikuanga kaa rumors juu wase unajua nilikuwa Catholic school primary.
Oh, ilikuwa tu Night Runner. Okay.
Wase walikuwa wanaenda hadi wanaambia priests siku ya mass, wanashindwa ni aje action haichukuliwi.
Ichukuliwe.
So mi siku experience, but from the stories it was too good to be a lie.
Huku hiyo iona.
Sikuona, mi nilikuwa napenda kulala jo.
Bro,
Hey, yangu actually, sidhani kama niko na kitu weird nimesha experience high school as in.
weird.
Funny enough, hiyo shit yake mi niliamini cause huyu msee alikuwa na solve a Rubik's cube in less than a minute.
Miss,
Like ta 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 ta.
but
That's possible. Watu hii wanafanya
Huyu msee
hiyo ni wase wanafanya sahi.
hizo sahi.
Oh.
akili yake ilikuwa different. Odd.
Alikuwaga juu mi yenye najua mbili, instances mbili, naweza waambia like chuo yetu yenye ili happen na chuo ya kina Sis, huyu mwenye saa ni ametoka chuo, alimaliza chuo juzi tu 20, sijui 2022, 2023 alimaliza
Yeah.
Age mates, eh?
chuo. Ni age mate yako tu huyo.
Au sio?
Ni mtoi,
Tukuone kando.
Namba utaki?
huyo ni mtoi alijimada, alijirusha kwa tanki ya maji.
Wa.
Nini, like wamekuwa wakikunywa maji for like almost a week, kumbe kuna mwili ya msee hapo ndani, ngozi imeanza ku disintegrate na nini, so akifungua maji wakaanza kuiona, kuangalia ndani ya tank, mtoi alikuwa amejimada juu ati amepigwa na mwalimu.
Hey.
Yeah, so hiyo ilikuwa tu, hiyo ni yao. So huo mdema alikuwanga every night wanasikia akilia usiku. Hiyo Sansiza alikuwa show akilia, which nilikuwa na juu mi hiyo story ya kijimada ni maparo aliitwa chuo, so mi nilienda na ilikuwa ni ukweli huyo dem alijimada. It was like crazy, yeah. So ulikuwa ukilala kwa kitanda yake, unasikia presence ya msee kando yako, like kabisa kwa hiyo kitanda yake. So ili take a while because ilikuwa ni missionary church wali have kumwombea. Saa ya kwetu Ukambani, tukimalizia, yeah? Ya kwetu Ukambani chuo, msee aliibia msee mwingine. So msee kumuibia, aliiba viatu akaenda nayo. Msee akakuja akamwambia kama unajua umeiba kiatu, na akaongea Kikamba hapo hivyo. Msee alienda home na akakam na pump ya bike na akaanza kupump hapo hivyo, Na kapamp tumbo ya msee tukunaona ikifura hivi, tukiangalia hivi hivi live.
Oh no, what?
Sinishawashow hiyo story mara kadhaa. Niliona hivi mimi nikasema Ukambani natoka. Na sijairudi huko tangu nimalize, hata sikuendeaga certificate mimi.
Lakini we jua wachawi sahii in this 21st century wako na paka degree.
Niliacha.
We jua.
Actually
We kama uko na degree na we ni mchawi, please, tunakuhitaji hapa, kama ukae hapa hivi.
unajua umenikumbusha mbali sana.
Machakos Unis wanafunza witchcraft, Bachelor of Witchcraft.
Ngoja tu malizia ukiwaambia wa subscribe.
Umenikumbusha mbali sana tukimalizia. Yeah, actually mimi nakumbuka kulikuwa na Western wachiki ocha huko setting ya Wajaka nini. Kuna boy fulani shosho yake alikuwa anajulikana sana. Ule ni mchawi, ule mseta mahali ametoka. Familia yao huko yao ni mchawi sana.
Kwa Gwen.
So ilifikaga ni ilikuwa ni form 3 form 4. Dictionary ikapoteaga ya boy fulani. So boy, huyo shosho yake ndio.
Ndio.
Obo unajua kenye alifanyaga? Alitafuta nini nini, osa akataka kutoa hiyo dictionary. Akaendanga tu hapo mbele akasema mimi hata sina shida. Shida niambie mamangu, mamangu ambie nyanyangu.
Wewe tumalizie hapo.
Kudadeki goddammit.
UnspokenLogic kwa mama analia na kushaga meno.
Mama analia na kushaga meno.
Steve Ovosti hapo.
Hotmess KE.
Charles hapa.
Subscribe, share manze ikikubamba, copy your link, tumia class group, tumia wase wako majuu tupate monetization fresh, au sio?
Best yako. Au sio?
Kiriro's World hapa hivi.
Peter.
Peace.